Baada ya Mama Suluhu Hassan kumweka pende mkuu wa wilaya wa Hai Sabaya kutokana na tuhuma zinazomkabili, kumekuwa na mambo mengi yakizungumziwa katika mitandao ya kijamii. Moja ya jambo ambalo limezungumziwa ni kutoka katika peji ya Facebook ya Marisa GJ. Ameandika tuhuma ambazo zinamkabili Sabaya. Naomba ninukuu kama ifuatavyo. Marisa GJ ameandika kama ifuatavyo katika ukurasa wake wa Facebook, na nukuu: Mama ametupa zawadi nzuri ya Idi. Huu ni ushahidi kuwa Sabaya ameumiza watu wengi, ndio maana maamuzi ya kumfurusha yamepokelewa kwa furaha kubwa na nchi nzima. Jambo la muhimu zaidi, mama hajaishia kumfurusha tu, bali ameagiza ufanyike uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili ili afikishwe mahakamani. Kwa hiyo sasa hivi Sabaya ni mtuhumiwa, muda wowote tutamuona nyuma ya kalandinga. Sabaya ana tuhuma mbalimbali lukuki kama taarifa ya Ikulu inavyoeleza. Anatuhumiwa kupola, kunyanyasa na kutumia madaraka yake vibaya. Tuhuma hizi zimekuwepo tangu enzi za mwenda zake, lakini amekuwa akilindwa. Yeye mwenyewe amewahi kujitapa kuwa hakuna anayeweza kumpa oda isipokuwa mwenda zake pekee. Alimdhalau hadi RC wake. Ndiyo maana Mama Mgwila alipomwambia aache kutumia mabavu, alimcheka kwa dharau. Mwaka 2019 PM alifanya ziara Kilimanjaro. Wafanyabiashara wakamweleza jinsi Sabaya anavyowanyanyasa, lakini hakuchukua hatua yoyote. Akasema atayafikisha kwa mamlaka yake ya uteuzi. Lakini hakuna chochote Sabaya alichofanywa. Badala yake alizidi kuwa kiburi kuliko mwanzo. Wale wafanyabiashara waliomchongea kwa PM walipata joto ya jiwe, na PM hakuwa na chochote cha kufanya. Hatimaye leo mama amevunja kisiki kilichowashinda Maksai. Sabaya anatuhumiwa kutumia mabavu kupola fedha kwa wafanyabiashara mbalimbali. Mmoja wao ni Cuthbert Swai, mmiliki wa Asante Tour na hoteli ya kitalii ya Weluwelu. Cuthbert anadai mwaka 2018 Sabaya alitaka ampe milioni 10, otherwise atampa kesi ya hujumu uchumi. Kwa kuhofia jela akampa. Baadaye akataka tena milioni 10, akamwambia hana. Baada ya vitisho vya mara kwa mara, wafanyabiashara wenzake wakamwambia mpe tu, usicheze na mjinga atakutoboa jicho. Akampa kishingo upande. Baada ya miezi michache, Sabaya akamwambia kuna special mission amepewa, hivyo inatakiwa pesa nyingi kuitekeleza. Kwa hiyo wafanyabiashara wanatakiwa wachangie. Akamtaka Cuthbert atoe milioni 15. Cuthbert akamwambia biashara yake ya utalii imeyumba, hivyo hawezi kupata fedha hizo. Na hapo akatangaza uhasama na Cuthbert. Akaenda kwenye mashamba yake huko Rundugai, akasema alidhulumu na kijiji. Akatengeneza wazee feki waliojifanya wamedhulumiwa, alafu akatangaza kutaifisha. Hakuishia hapo, akavamia hoteli ya kitalii ya Weluwelu inayomilikiwa na Cuthbert. Siku hiyo Nandy alikuwa na show Arusha, akalala Weluwelu. Usiku saa 9 Sabaya akavamia akiwa na kikosi cha watu 6 wenye silaha, akalazimisha aoneshwe chumba cha Nandy. Mhudumu aliyekuwa mapokezi akakataa. Sabaya akampiga sana. Walinzi walipotoka nao wakapigwa na mabouncer wa Sabaya. Matukio yote yalirekodiwa kwenye CCTV camera, but who care? Pamoja na video hiyo kusambaa, lakini hakupewa hata onyo. Utamwambia nini mtoto pendo wa mwenda zake? Aliwahi kujitapa kuwa yeye ndiye DC pekee anaweza kumpigia simu mwenda zake usiku wa manane na akapokea. Akaendelea kuvuruga biashara mbalimbali za Cuthbert na kuagiza TRA wa freeze baadhi ya akaunti zake. Hali ikawa ngumu hadi mali za kampuni ya Asante Tour zikapigwa mnada. Akavuruga shamba la wanyama zoo la Cuthbert maeneo ya maili 6.
Akaharibu mizinga 200 ya nyuki kwenye shamba la Cuthbert kwa madai hana kibali cha maliasili cha kufuga nyuki. Baada ya hapo Cuthbert anadai Sabaya alitishia kumuua. Ikamlazimu kukimbia ziwa Jipe mpakani mwa Kenya akaishi huko. Zaidi ya watu 300 waliokuwa wameajiliwa kwenye biashara zake mbalimbali wakapoteza ajira kwa sababu ya Sabaya. Just imagine. Lakini hakuishia kwa Cuthbert, akaendelea kufanya ukatili kwa watu wengine. Septemba 2020 alivamia hoteli ya Protea Aishi iliyopo Machame inayomilikiwa na Freeman Mbowe. Hotelini hapo kulikuwa na wageni kutoka nje ya nchi wanaopanda mlima Kilimanjaro. Sabaya akawakamata na kudai wamekuja kusaidia Chadema kwenye uchaguzi. Wakatolewa hotelini usiku wa manane na night dress kupelekwa kituo cha polisi Bomang'ombe. Wakahojiwa na kuachiwa, lakini wamesababishiwa usumbufu na wamewekewa doa kwenye sekta yetu ya utalii. Kumbuka tunatumia fedha nyingi kutangaza utalii, alafu mtu mmoja anawadhalilisha kwa miemko tu. Siku ya uchaguzi wa Oktoba 2025 alivamia tena Aishi hoteli akiwa na magari yenye namba za UN. Wakawapiga walinzi na kukamata baadhi ya mawakala wa Chadema waliokuwa hapo. Wakawatia matambala mdomoni na kuwapiga sana kabla ya kwenda kuwatelekeza maeneo ya Sanya Station usiku huo. Mmoja wa vijana ambao Simon Mwacha alivunjwa mkono karibu na jointi, hadi sasa amefanyiwa upasuaji mara tatu lakini hajapona. Wiki iliyopita viongozi wa Bavicha walimtembelea na kumkuta amewekewa POP jingine. Huu ni mwezi wa 7 tangu avunjwe na Sabaya na bado hajapona. Kutumia namba za UN kufanya uhalifu ni doa katika diplomasia ya nchi. Lakini hakujali hilo. Yeye ni mtoto pendwa wa mwenda zake, mtamfanya nini? Kama PM alishindwa kumfanya lolote, aliamini wengine hawamuwezi. Aliwekeza nguvu na akili zake zote kwa mwenda zake. Alimtumainia, alimwabudu na kumsujudu. Lema aliwahi kumwambia, huyo unayemtegemea sio Mungu. Ipo siku hata kuwepo na utakosa mtetezi. Sabaya akacheka kwa dharau. Leo yametimia yale aliyosema Lema miaka 3 iliyopita. Sabaya anatuhumiwa kumteka na kumpiga mtiania wa udiwani huko Machame. Anatuhumiwa kunyanyasa wananchi mbalimbali kwa sababu za kisiasa. Anatuhumiwa kumpiga ngumi na kumpasua uso mfanyabiashara Show wa Bomang'ombe baada ya kumkuta akiuza vileo kwenye duka la bidhaa za rejareja. Sabaya alitengeneza kikundi cha mabouncer ambacho kilikuwa kinatembea naye popote. Hawakuwa walinzi rasmi wa serikali, ni wauni tu waliowaokota mtaani na kuwapa silaha kama alivyofanya Bashite enzi hizo. Kikundi kilikuwa hakina tofauti na Mungiki, maana kilitii kila oda ya bosi wao, hata ambazo ni unlawful. Kiliteka, kilijeruhi na kiliharibu mali kwa oda ya Sabaya. Kikundi hiki kiliwahi kuteka moja ya magari ya Freeman Mbowe likiwa imepaki Arusha na kutia chumvi kwenye engine, pamoja na Mbowe kuripoti polisi, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Kitendo cha Sabaya kuokota vijana mtaani wasio na mafunzo yote ya kijeshi na kuwapa silaha wamlinde ni kosa kisheria, lakini nani wa kuhoji kama muda zake alibariki hilo? Kikundi hiki kimewahi kumpiga mfanyabiashara mmoja Molen Pabu moja maeneo ya Kijege. Vijana wa Sabaya walimzingira na kumtuhumu kumshika makalio mpenzi wa mmoja wao. Wakampiga na kumlazimisha kutoa kiasi cha pesa ili wamwachie. Kitendo hicho kiliharibu biashara ya eneo hilo. Hadi sasa pamepoa licha ya kwamba ni eneo zuri la starehe. Februari 9, 2021, Sabaya na genge lake walienda Arusha kumvamia Ali Asad Angelini anayemiliki duka la mapazia la Shahidi Store lililopo barabara ya Nyamwezi jirani na soko kuu. Wakamwambia, tuna taarifa unafanya biashara kubadili pesa za kigeni kinyume cha sheria. Asad akakataa. Anadai Sabaya alimtaka atoe milioni 100 ili asipewe kesi ya uhujumu uchumi, lakini akamwambia, wewe ni DC wa Hai, unapata wapi mamlaka kuja kunioji Arusha? Sabaya kusikia hivyo akaagiza milango ifungwe, Wakampiga na kumtaka aoneshe pesa zilipo. Wananchi kusikia kilio wakampigia simu diwani ya Sombetini Bakari Msangi. Alipofika na kuhoji akaunganishwa kwenye kipigo. Kwa kifupi, Sabaya alimiliki kikundi cha kigaidi na alikuwa anaenda nacho popote, iwe ofisini au night club. Hata juzi da alikuwa nacho akizunguka nacho sehemu mbalimbali. Mimi ni survivor wa kikundi hicho. Novemba mwaka jana nilisema kitendo cha Sabaya kutumia plate number za UN kufanya uhalifu ni doa kubwa kidiplomasia. Akanipigia simu sikupokea. Akaniandikia SMS ya vitisho. Akaniambia akinikamata nitajuta kuongelea vitu nisivyovijua. Sikumjibu, lakini ka screenshot na kumtumia rafiki yangu mmoja ambaye ni kiongozi serikalini just for reference likitokea lolote. Desemba 26 nikiwa na Don J Mbowe mahali fulani Moshi, tukifurahia sikukuu za mwisho wa mwaka, tukaondoka saa 7 usiku. Kesho yake meneja wa eneo hilo akanipigia simu akasema tulipoondoka tulimwachia balaa kubwa. Sabaya alifika na kikundi chake na kutuuliza, alipoambiwa tumeondoka hakuamini. Akachokonoa bastola na kufyatua hewani. Akaleta taharuki. Watu wakatawanyika, hakujali kuharibu biashara, alichojali ni kutimiza matakwa yake. Mabouncer wakapekua kaunta hadi vyooni hatukuwepo. Sijui wangetukuta ingekuwaje, pengine tungepigwa na kuwekewa dawa za kulevya mfukoni. Alafu kesho yake dunia ingetangaziwa kuwa tumekutwa na dawa za kulevya, tungeshtakiwa na kunyimwa dhamana, huenda hadi leo tungekuwa tunasota gerezani. Lakini Mungu wa rehema akakumbuka Watanzania tunawarudishiaga tabasamu kwa njia mbalimbali, akaamua kutuokoa. Tuliondoka tukizani tunaenda kupumzika, kumbe ilikuwa njia ya Mungu kutuepusha na mkono wa yule mwovu. Huyu ndiye Lengai Ole Sabaya, jambazi alijificha kwenye kivuli cha ukuu wa wilaya na kulindwa na mamlaka za nchi. Mtu aliyewahi kugushi kitambulisho cha idara ya usalama wa taifa na kushtakiwa mahakamani, lakini bado akapewa ukuu wa wilaya. Unampataje uongozi mtu mwenye jinai ya kugushi? Ajabu ni kwamba kila alipoulizwa kuhusu tuhuma zake alikimbilia kumtaja Mbowe. Nikajiuliza, je, Mbowe ndiye alimtuma kuteka watu? Mbowe ndiye alimtuma kumvamia Nandy hotelini? Mbowe ndiye alimtuma aweke namba za UN kwenye magari yenye kufanyia ujambazi? Mbowe ndiye alimtuma ampige diwani wa Sombetini? Kwa nini kila anapoulizwa anamtaja Mbowe? Nikagundua hii ndiyo njia aliyokuwa akitumia kumwada mwenzake. Alikuwa akifanya ukatili anajificha kwenye kivuli cha Mbowe na upinzani. Na mwenda zake alimuelewa, maana upinzani ulikuwa adui yake mkubwa. Ukiteka, ukijeruhi, ukiharibu mali ya mtu, we sema unafanya hivyo ili kumaliza upinzani, mwenda zake atakuelewa. Kwa hiyo Sabaya alisahau kwamba zama zimebadilika. Ndio maana juzi alipokuwa Clouds Media alimtaja Mbowe mara nyingi zaidi kuliko tuhuma zinazomkabili. Alidhani kwa kusema amemng'oa Mbowe itamsaidia kujustify maovu yake, kumbe mama ana hofu ya Mungu na apendezwi na huo uzandiki. Suala hili la Sabaya lisaidie media kuzingatia professionalism. Ni aibu media kubwa kama Clouds Media kutumika kumsafisha jambazi Sabaya. Ile interview ya juzi ilikuwa based na ilikosa impartiality na objectivity. Hata Sabaya alivyokuwa ana behave sio kama interviewer, bali kama bepari alinunua kipindi akajiandalia maswali na hivyo anajibu anavyojisikia. Kaka mkubwa Edo Kumwembe aliwahi kusema, heshimu watu, sponsor ufariki. Nadhani hii ndiyo somo ambalo kila kiongozi anapaswa kujifunza kwa Sabaya. Ukipewa madaraka, watendee haki watu wote. Usinyanyase watu kwa sababu una sponsor. Ipo siku sponsor hata kuwepo na utapata tabu sana. Asante mama kwa kuirudisha nchi kwenye mstari wa haki. Hakika wewe ni zawadi tuliopewa na Mungu. Tunakuombea ili Mungu mwenyewe awe taa ya njia zako na mwanga wa miguu yako. Usiteleze wala kuanguka. Zaburi 119 mstari wa 105.